Ya familia pale, acha tuweze kusikia ni yapi ambayo yanajiri katika eneo hilo.
Naam, shukran sana mwenzangu Kasichana Masha ukiwa kwenye studio. Tunakujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika chumba cha kuhifadhi wafu cha City hapa jijini Nairobi, na hili ni eneo ambapo familia zimekuwa zikifika kuanzia hapo jana ili kutambua miili za wapendwa wao waliofariki wakati ambapo walikuwa wanajihusisha na maandamano yaliyokuwa yanashuhudiwa humu nchini. Na kuanzia mwendo wa asubuhi tumepata kuzungumza na familia tatu ambazo zimekuwa hapa ili kuwatambua wapendwa wao, na tatizo ambalo wamekuwa nalo ni kwamba baada ya vifo vya wapendwa wao bado wanasubiri kufanyiwa mili fanyiwe ule upasuaji ili waweze kuwachukua wapendwa wao na kuwapeleka wakazikwe. Na hasa kunayo familia moja ya kijana anayejulikana kama Ibrahim Kamau ambaye alikuwa tu mmoja wale ambao walifariki wakati wa maandamano, na familia yake inasema ya kwamba ikizingatiwa ni Muislamu anastahili kuzikwa leo hii kufikia mwendo wa saa 10. Na kulikuwa na changamoto kwamba wale madaktari wa kufanya upasuaji wa maiti walikuwa wanasema hawawezi kufika katika chumba cha City kutokana na kuhofia usalama wao, na hivyo basi baada ya kupiga simu kadhaa na kuzungumza tu na yule mpasuaji mkuu wa serikali ambaye ni Johansen Oduor, basi akaweza kutuma daktari mmoja ambaye amefika hapa katika chumba cha City, na sasa hivi tunavyozungumza yuko hapa na ako tayari tu kufanya kazi yake ya kufanya ule upasuaji. Lakini familia hiyo imesema kile ambacho wanasubiri ni afisa wa polisi afike ambapo shughuli yenyewe ianze. Manake ni shughuli ambayo inapofanywa lazima kuwe pia na afisa wa polisi, familia na vile vile yule mpasuaji ambaye atakuwa anatekeleza shughuli yenyewe. Hivyo basi familia yenyewe inaomba ya kwamba wale maafisa wafike haraka ili ule upasuaji ufanywe na familia hiyo ipate kumpeleka mpendwa wao na kumzika katika eneo la Kariakoo kufikia mwendo wa saa 10, na hivyo basi wana matumaini ya kwamba ni shughuli ambayo itaharakishwa. Na pia mtazamaji, kunao wengi kunaye mama mmoja ambaye alikuwa hapa, amekuwa akimtafuta mtoto wake, hakuwa anafahamu ya kwamba alikuwa amejihusisha na maandamano, na leo hii basi alipofika hapa City akapata mwili wa mtoto wake uko hapa. Tumezungumza na babake, alikuwa na majonzi sana, akasema kwamba huyu ni kijana ambaye alikuwa tu amemaliza shule hivi majuzi akapata kazi, na alikuwa amefanya tu kazi kwa mwezi mmoja na alistahili kulipwa mshahara wake mwezi huu, na ameaga dunia kabla ya hata kupata mshahara wake. Na hivyo basi ni familia ambayo ina majonzi kupita kiasi. Vile vile ni familia ambazo zinatoa wito kwa serikali kuwasaidia kifedha, ikizingatiwa kwamba wengi hawajiwezi na baada ya kupoteza wapendwa wao wanahitaji ule msaada ili waweze kuwazika. Na basi kunalo shirika la Haki Afrika ambao viongozi wao wamekuwa hapa na wamesema wanazidi tu kuwasaidia kwa ushirikiano na mashirika mengine kwa njia yoyote ile wanayoweza ili kuhakikisha wanalipa yale malipo ya kufanyiwa upasuaji wa maiti na pia kuwasaidia wale ambao wamelazwa katika hospitali mbalimbali humu nchini wakipokea matibabu baada ya kujeruhiwa. Na zile pesa ambazo wanatumia wanasema ni zile ambazo zimekuwa zikichangishwa na Wakenya. Kumbuka ya kwamba kumekuwa na kampeni kupitia mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikiongozwa na vijana wa Gen Z, na amesema ya kwamba hawa wa viongozi wa Haki Afrika wamesema ya kwamba tayari shilingi milioni 11 zimetolewa na familia ambazo zinastahili kusaidika zitatambuliwa ili familia zenyewe zisaidiwe na wenzao, angalau ziweze kuwazika wenzao ama jamaa zao ambao walifariki. Hivyo basi hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa katika chumba hiki cha City. Mwili ambao umepewa kipaumbele ni ule wa Muislamu ambaye ni Ibrahim Kamau ambaye anastahili kuzikwa leo hii kufikia mwendo wa saa 10, na wale wengine ambao pengine watazikwa baada ya wiki moja au mbili. Imesemekana ya kwamba shughuli yenyewe itakuwa inafanyika kuanzia kesho, wakati ambapo kutakuwa na utulivu na wale madaktari wa kufanya ule upasuaji watakuwa na uhakika kwamba kila kitu kiko shwari. Kutoka hapa katika chumba cha City pia tutaelekea katika hospitali ya Kenyatta ambayo haiko mbali kutoka katika eneo hili. Hapo ndipo baadhi ya watu wamekuwa wamelazwa. Kufikia jana tulikuwa tunafahamu ya kwamba 165 walikuwa wamepelekwa pale, na bila shaka walikuwa wamepelekwa pale katika hospitali ya Kenyatta, na tunafahamu ya kwamba kutakuwa na shughuli ya kutoa damu ambayo itakuwa inaendelea katika hospitali ya Kenyatta, na tutaelekea pale ili kufahamu kinachoendelea. Kasichana.
Naam, Okware, pengine nikiweza kukuuliza kutoka kwako kama umeweza kupata idadi kamili tu ya ile miili ambayo iko katika makafani hiyo ya hapo jijini Nairobi, na pia kuna huyo mama ambaye ni mzazi wa huyo kijana ambaye ameweza kupoteza maisha yake, Ibrahim Kamau. Jana pia aliweza kusema kwamba anahitaji msaada wa kifedha kununua baadhi tu ya mavazi na vile vifaa vinavyohitajika ili kuweza kumzika mwanawe kwa heshima. Je, ameweza kupata usaidizi huo ama hayo mashirika ya kijamii yamemsaidia kwa namna gani?
Naam, kwa sasa hatuna ile idadi kamili ya wale ambao walifariki ama wako katika vyumba mbalimbali, lakini hapa katika chumba cha City tayari tumezungumza na familia tatu, na wale ambao tunazungumza nao wanasema ya kwamba bado kuna wengine ambao wako pale, lakini hilo hatuwezi kulithibitisha, ni yale tu ambayo tumesikia wakisema. Na pia mashirika ya Haki Afrika yamesema katika hospitali ya Kenyatta pia kuna miili ambayo iko pale, chuo kikuu cha Kenyatta pia Mama Lucy. Hivyo basi tutazidi tu kusubiri idadi kamili ambayo itakuwa inatoka kwa serikali ili tuweze kuthibitisha. Na kuhusiana na familia ulioiliza yake Ibrahim Kamau ambaye anastahili kuzikwa leo hii, familia yenyewe haijatueleza vyema ikiwa wamepata ule msaada kutoka kwa yale mashirika, lakini manake wako nao hapa katika hifadhi ya City, tunatumai ya kwamba ni msaada ambao wameupata, manake jinsi ambavyo tumezungumza nao wamesema kila kitu kiko tayari, wako tayari kwa mazishi ambayo yatakuwa yanafanyika pale Kariakoo. Kile ambacho wanasubiri tu ni ule upasuaji ufanywe. Hivyo basi kumaanisha kwamba labda wameshapata ule usaidizi, ndiposa sasa kila kitu kiko tayari, wanasubiri tu upande wa upasuaji ukikamilika, ndiposa waweze kumalizia shughuli yenyewe ya kumwaga mpendwa wao. Kasichana, ikiwa pengine hauna swali, naarifiwa kwamba sasa tumpishe mwenzangu Wahungu Joseph ambaye yuko katika eneo la CBD, angalau atueleze jinsi hali ilivyo upande wake.
Naam.
Mie naitwa Nancy Okware.
Shukran. Naam, shukran sana Nancy Okware kwa taarifa hiyo.